Tunashukuru kwaya, mmetutumbuiza ya kutosha. Sasa ni jeshi waingie. Jeshi.
Mwelekeo. Shetani hama, leta amani, vifo vishindwe, wala kwa mambo yetu wapunge kamba, na utusaidie milele na milele, na ujenge Kenya yetu kwa mwamba. Na watu walikuwa wanakula pamoja. Baba, wewe mwenyewe leta amani, shetani ashindwe, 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 ashindwe. Tusaidie na usaidie ulimwengu yote mpaka waliomo ndani, kama vijana wote waliomo ndani, kama waliona na wasiojua. Tusaidie, tumekuitisha uhai. Umesema kwa kitabu umetukaramia, tukaramie maisha yetu na uhai yetu, tukaramie furaha yetu na tukutukuze. Baba, tukiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti.
Nyunyizie maji, nioshe nitakate, niwe mweupe. Uninyunyizie maji, uninyunyizie maji,
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu mami ametufikisha mpaka wa leo. Mimi ni Mluhya kutoka Mumias, mimi nisomesha, nimaliza form 4 last year, bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe tu mami. Asifiwe tena. Mtu wa Mjaluo kutoka Siaya.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Ni mtoto wa mami Mluhya kutoka Vihiga.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Loitoktok na bado naendelea masomo. Asante.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Loitoktok na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mturukana kutoka Marsabit na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami.
Mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluhya kutoka Kakamega na bado naendelea na masomo. Kuna memory verse. Kitabu cha Ayubu 22 mlango mstari wa 21 inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluhya kutoka Kakamega upande wa Koromandi na bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa Rose kutoka Eldoret.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kitale na bado naendelea na masomo na niko na memory verse. Isaya 1-2. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla hujazaliwa mlima wala Haujaimba na dunia, na tangu milele hata milele ndio Mungu. Asifiwe tena. Mimi kutoka Kitale bado naendelea na masomo. Parable verse. Philippians chapter 4 verse 4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Bwana asifiwe tena. Mimi Dodoma kutoka Rwanda naendelea na masomo. Mathayo 7 nasema usihukumu mtu pia wewe utahukumiwa. Kuna wimbo. Ninajua atatenda, hata ichukue muda gani, ninajua atatenda. Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Maragoli kutoka Sabatena bado naendelea masomo. Mimi mtoto wa mami. Mimi mtoto wa mami tena. Mimi mtoto wa mami na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kaimosi na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kakamega na bado naendelea na masomo.
Mimi mtoto wa mami Mganda bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Maragori kutoka Sabatina naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami Mkisii kutoka Keroka na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Busia na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Stani Sifeka. Natoka Kakamega bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega bado naendelea na masomo.
Jambo mlile lile kuomba, jambo lile lile kuomba, jambo lile lile kuomba, jambo lile lile kuomba, jambo lile lile kuomba.
Bwana asifiwe sana mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Marama kutoka Butere. Narudishia Mungu wa mami shukrani. Kama si maombi ya mami singekuwa siku ya leo. Nafurahia kuwapata kaa nyinyi bado ni wazima, mnaendelea na msalaba wa mami na tuendelee hivyo hivyo. Niko na digrii 2, diploma 3.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira, niko na degree 2, diploma 2. Asante mama.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mluya kutoka Kitale na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mluya kutoka Kitale na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri, degree 2, diploma 2.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Lona Wesalia, ni mtoto wa mami kutoka Naitiri, nimefanya form 4. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Naitiri. Mami amenisomesha digrii 2, diploma 2. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kimbimbi na bado naendelea na masomo. Mami amenifunza zote.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kimana na bado naendelea na masomo. Mimi mtoto wa mami kutoka Siaya bado naendelea na masomo. Watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea na masomo.
Umechaguliwa, umechaguliwa. Umechaguliwa na Mungu wa mami, amekuweka kwa mikono ya mami. Umepigwa muhuri kubwa na Mungu wa mami. Mtoto wa mami, umechaguliwa. Umechaguliwa na Mungu wa mami, amekuweka kwa mikono ya mami. Umepigwa muhuri kubwa na Mungu wa mami. Umechaguliwa na Mungu wa mami, ameniweka kwa mikono ya mami. Umepigwa muhuri kubwa na Mungu wa mami.
Bwana asifiwe tena. Ni shukrani kwa Mungu yule ambaye ametujalia kufikia siku ya leo. Mimi nashukuru Mungu wa mami yule amenihifadhi, amenilinda hadi mbali. Mimi nilikuwa jambazi, mami alinikomboa nitoka kwa jambazi. Nilikuwa naosha bunduki ambayo ilikuwa ni AK-47 na pistol. Mami akanichukua akanirekebisha, pia kuweza kunisomesha na pia kuweza kunipeleka kazi. Amenilinda, degree ni mbili, diploma ni mbili, na mimi ni Mkamba kutoka Machakos, na nashukuru sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu wa mami shukurani juu kama sio mami nisingezaliwa. Ni kwa upendo wake Mungu wa mami. Na mimi ni Mwidakho kutoka Shivakala, degree 2, diploma 2. Asante mami.
Bwana asifiwe watu wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu wa mami shukurani kwa umbali ambaye ametutoa tukiwa na mandugu zangu plus na wenzangu hapa, akatusomesha tukafika hapa. Ni kila mtu anajua historia yangu. Mami alikuwa anasimulia hapa kila siku na namshukuru kwa hiyo, na nasema ni asanti kwa wale hawajakuja, watakuja siku ya Pasaka. Bado tuko tumeshikilia msalaba. Ningependa tu mniruhusu niimbe wimbo moja ya mami yenye nilikuwa napenda. Mami ni ngao tulipewa, mami ni ngao, mami ni ngao tulipewa. Haleluya.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu mami pale ametufikisha. Nyinyi wote mlikuwa mnajua vile dereva alikuwa anatambuliwa hapa. Mami amenisomesha moja ndugu wangu wa kwanza mpaka mimi wa mwisho. Nimaliza form 4 last year. Unabii mami ilikamilika ambayo vile alisema. Sasa endelea na shule. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mungu wa mami alinena na nikaweza kuzaliwa. Mimi ndio kijana kwetu peke yake kwa wasichana wawili, Verona Snyder na mimi sasa boss. Mami alinena nikaweza kuzaliwa. Asante, na bado naendelea masomo.
Basi watoto wa mami, mwasiwe tena. Narudishia Mungu mami shukrani. Aliniokoa mimi kwa mtoto wa mami sitokutoka.
Bwana asifiwe watoto wa mami.
Bwana asifiwe tena. Shukrani kwa Mungu wa mami, alitusaidia. Mami amenisomesha, sasa niko grade la 9, Mturkana kutoka Marsabit.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi kwako huko. Shikilia hivyo, usiwahi patikana na maneno kama hii. Hata wengine wanakufa hata huko. Nashukuru Mungu kwa maombi yenu. Nimetoka tarehe 8 Wednesday. Nitaendelea na kesi yangu ikiwa nje.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi shukrani yangu kwanza nasema asanti kwa kanisa. Maombi mulitupatia tukaenda safari vizuri, tukafika huko salama salamini, tukapata huko watu wa makanisa ya branch ya huko, sote siko hapo na tulipokelewa vizuri sana. Kwanza familia ya mama Profesa pamoja na familia yake walishukuru sana, wakasema ni asanti kwa kufika kwetu huko, na wakasema kama tunaweza kuendelea hivi tuendelee na hii roho ambayo tuko nayo. Pia salamu zingine zinatoka kwa makanisa yote, na hasa mzee Andai alisema tushikilie kanisa la mami bila tuachia na umoja na upendo, tuendelee kuishikilia na huo upendo na hii moyo ambao tuko naye.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Yangu ni shukurani kubwa sana. Mlitembea na mimi wakati wa makumbusho ya mzee na nashukuru sana. Tuliweza kumaliza kwa amani. Asanteni sana, mzidi kubarikiwa.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Mimi mnanitambua kama mtoto wa mami Mtanzania. Adui wa Yerusalemu ashindwe. Sema adui wa Yerusalemu apate kushindwa. Tuinuliwe wote kwa neno la Mungu ili tupate kuweza kuzidi kuhubiri neno la Mungu na tuzidi kushikilia kanisa kwa umoja. Hata tunapopotea, mnapotukosa, si eti tumekosa kuja kanisani kwa ajili tumeasi. Bado tuko nyuma yenu na bado tunashirikiana nanyi katika maombi na kwa kila kitu. Na maombi yenu yanatuongoza sisi wote tulioko mbali nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani yangu ni kwamba Mungu amenibariki na Mungu ameniinua. Anazidi kuinua Mungu wa mami, anazidi kunitia nguvu na anazidi kuniinua na kunibariki hata na gari. Nazidi kushukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Shukrani yangu kubwa ndio hiyo, Mungu ameniinua na Mungu awabariki sana.
Mami ashindwe, shetani ashindwe, Yesu toa, Israeli toa. Mimi nashukuru Mungu wa mami. Wakati nilitoka hapa tulikuwa na nyinyi vizuri, nimeenda nyumbani tena nimerudi, ninafurahi. Nasema Mungu aulinde tena, alinde kila mtu mahali yako, na Bwana asiwe sana.
Jemedari wangu ni Yesu, nitashinda vita. Hakikisha, jemedari wangu ni Yesu, nitashinda vita. Ninaye Yesu nimehakikisha. Jemedari wangu ni Yesu, nitashinda vita.
Asifiwe tena. Asante. Watoto wa mami, tuko hai, tuko nini? Hata huko tulipewa nguvu na wengine wakatambia wao walienda, na tuendelee hivyo hivyo, na watoto wa mami tupeleke kanisa huko. Kwa hivyo ni shukrani kwa Mungu wa mami.
Nashukuru tuweze kupata tukarudi salama, maadui wa Yerusalemu washindwe. Shetani Kristo. Maombi ya mami Sitasahau maombi ya mami.
Yesu asifiwe. Nafikiri wale mliona, si mliona vile walifanya kazi mzuri, hata tukatamani tungeenda wote, lakini next time tutaenda wote.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Najua mnangojanga tu niongee. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru Mungu wa mami kuwapata tena mkiwa wazima. Na nilishangaa jambo moja ambalo niliona watoto wa mami. Kweli mnakumbuka mtu hata akiwa hayuko karibu. Mimi nilijua mnanijua kwa kuwa mlipanga safari kama mimi siyuko, na nikasikia mumesema hata njawa kuenda. Sio ni kukumbukwa, sio ni kuonekana Mungu wa mami anatenda na anatukumbuka. Mimi nashukuru sana, tulienda safari vizuri, tukarudi salama. Tuseme Mungu wa mami ametutu. Na muambia kusema ukweli, kutoka hapa mpaka huko Busia, tena kurudi mpaka Rwanda na kumaliza shughuli. Hakuna. Mimi nashukuru Mungu wa mami, na nguvu za Mungu wa mami ziko hapa hapa.
Bwana asifiwe watoto wangu. Asifiwe tena. Asifiwe watoto wa mami. Si kazi ya mami lazima iendelee. Na itaendelea, si ndio? Tulijitolea. Nani hajajitolea Yerusalemu? Si hakuna. Sisi wote tumejitolea Yerusalemu kufanya kazi ya mami, si ni kweli? Tumeenda tukatembea vizuri, tukafanya kazi ya mami vile mliona. Wale hawana smartphone mkitafuta mtaiona. Wale walikuwa huko, hata watu wamejaa kuja kuangalia kutoka mami aende, wanaweza jimanage aje. Watu walikuja kujaa, wanataka kuconfirm kama vile tumejima manage, lakini waliona vile mami alianzisha ndio kila kitu inaendelea hivyo hivyo. Sisi Mungu wa mami alituweka njia vizuri na akatufahamisha vile tutafanya na tutaendelea na hiyo mfano hiyo hiyo. Na nimeshukuru kwa yote.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Kisirani riswa, magonjwa ndani yetu riswa, wakitufuata kila mara washindwe. Vifo ndani yetu riswa, magonjwa ishindwe. Mungu wa mami atuongoze. Nashukuru sana kwa safari tulienda, naona ni kama itatufungulia njia kila mmoja wetu. Pale tumelemewa tutajazwa, mahali penye tuje fikia tutafika. Mungu wa mami atatufikisha.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu wa mami kwa sababu alituongoza tukatoka hapa tukaenda vizuri na tukarudi salama. Bwana asifiwe. Na advice yangu yenye nimejifunza huko ni moja. Watoto wa mami tukiwa hapa, shika msalaba. Yenye unafanya ukiwa hapa, siku yako ya mwisho itaonekana. Watoto wa mami ni tulishukuru kwa sababu msalaba ilishika. Na wewe uko hapa, shika tu msalaba wa mami, usirudi nyuma.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe watoto wa mami upande huu. Mimi hapa ni mtoto wa mami. Upande mwingine ningependa kuwahimiza watoto wa mami. Kama uamini ya kwamba mami anafanya kazi na maombi yake bado iko, ningependa kuwauliza kila mmoja watoto wa mami. Mujiulize, ukipewa kitu kama yai, uambiwe nenda ukavunje ile yai pale penye hakuna mtu atakuona ama hakuna mahali popote huwezi onekana. Nani anaweza niambia mahali penye anaweza vunjia penye hawezi onekana? Kunao wamama? Watoto wa mami wazee kunaye? Wazee ni kama kuna mahali anaweza kuwa anajua anaweza vunjiwa. Wazee si mtuelezee, wamama pengine wanasema hakuna. Nyinyi mnaweza kuwa mnajua ni upande gani? Hakuna mahali unaweza vunjia lile yai Kwa sababu gani? Popote ambapo utakuwa umekaa, kaa ukijua Mungu yuko pale na ni Mungu wa mami yuko pale. Bwana asifiwe watoto wa mami. Na kama ninakudanganya, jaribu siku moja, kama unaweza enda ukae mahali penye uwezo ukapumua, uone kama utaweza kupata hewa ya kutosha. Bila shaka ukatae ukubali, utaaga, na ukiaga utajibu mashtaka mwenyewe. Bwana asifiwe watoto wa mami.
Asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Langu tu ni kuwashukuru nyinyi wote kwa maombi ambayo mliweza kutuombea. Alituongoza tukatembea salama, tukatenda kazi ya mami salama na pia tukaweza kurejea salama.
Watoto mami, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe, magonjwa ishindwe. Mungu wa mami anafanya kazi. Bwana asifiwe. Hiyo siri moja watoto wa mami, kitu inaitwa imani ni kitu ya maana sana. Wednesday kabla tunapanga matanga ya huyo shemeki yangu, tuko kwa mkutano usiku, pikipiki ya kijana yangu anapigana kitabu anaitwa Otanga Junior ikachukuliwa hapo nje, pa ikapotea. Sisi tunatoka kwa mkutano saa 6 ya usiku, hakuna pikipiki imeenda. Watoto wa mami, nilipokuwa safarini naelekea Friday saa 10, kijana akanipigia simu, pikipiki nimeipata, namba plate peke yake ndio wametoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Rudishia shukrani. Angalia watoto wa mami walitoka hapo wakaenda safari, Yesu umerudi nao. Umeenda nao, wametangaza jina lako Baba, tunasema ni asante. Tunakemea matanga tena ishindwe. Tusipate matanga tena Baba. Samehe dhambi zetu na utuhurumie. Asante kwa kuwapeleka na kuwarudisha salama. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Unaniacha nilipofika nchi yote ikawa giza, nilipofika alasiri nchi yote ikawa giza. Shukurani, leo tuko katika ukumbusho wa kuteswa kwa Yesu Kristo, na ambapo tupo saa hii, ujiulize wewe usehemu gani ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Ujue kama wewe ni mkono wa kupeleka injili mbele, ama wewe ni mguu, ama wewe ni mkono. Kwa sababu sisi tumeitwa na mwito tofauti na watu wa dunia hii, na ndiposa kama wangelijua Yesu ni mtu wa maana, ama wangelijua mamii ni mtu wa maana, hawangempe sumu, hawangetesa mamii, tungekuwa naye mpaka wasaa. Ni ukweli watoto wa mamii? Unajua, tunajua saa hii ati mamii ni mtu wa maana kwa sababu ametoka. Kuna watu walikuwa wanamsumbua angali akiwa, kuna watu walikuwa wanarudi nyuma wanamuwekea dawa. Ni ukweli ama si ukweli? Kuna watu walikuwa wanampatia mateso mengi akiwa angali. Hata Yesu vile vile walifanyia mamii, hivi hivyo ndio walifanyia Yesu. Makuhani waliona Yesu si kama Yesu, walijua ni mtoto amezaliwa kama hao. Hawajui Yesu ametumwa, yeye amebeba ujumbe ya kuwapatia amani na maisha ya baadaye. Baada ya hii mwili kutoka, kuna maisha ingine mapya ambayo tuko na. Kila mtu ajiandae na ujiulize, mimi hapa nipo, nitakapotoka hapa nitaenda namna gani? Nitakuwa namna gani? Hebu tusomee kitabu mtoto wa mami, kwa kitabu ya naenda mbio mbio kwa sababu mahubiri ya kuteswa kwa Yesu, Wakorintho wa kwanza, kuanzia hapo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa imani itasoma. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenyu si kuja niwahubirie siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana nilazimia nisijue neno lolote kwenyu, ili Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenyu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ile si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimia tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenyewe kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana kwa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho hayalikuona wala sikio kuyalisikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Bwana asifiwe sana. Nadhania mumesikia injili ambayo inasema sisi tumeumbwa na tumeteuliwa kuwa hatuyuko kwa mwili wa binadamu wa ulimwengu. Sisi tu watu watakatifu ambao macho yetu hayaoni mambo ya dunia, kwa sababu kama Yesu angelikuwa kwa saa hii, nadhania kwa vile umesikia ujumbe ya Yesu Kristo, aungekuwa mmoja wa kusema asulubiwe. Ungekuwa mmoja wa kusema Yesu asulubiwe. Wewe si mfuasi wa Yesu. Nataka saa hii kutoka leo sisi ni wafuasi wa Mami. Ati sisi ni wafuasi wa Mungu wa Mami. Hebu usisikie aibu hata ukitembea kwa njia watu waseme wewe ati huyo ni mtoto wa Mami. Usisikie aibu kwa sababu wewe ni mtoto wa, na umeteuliwa kufanya injili ya Mami iendelee. Wakati wanataja Mami, kumbe wanakumbuka Mungu wa Mami ya? Ni ukweli watoto wa Mami. Watumwa wa Yesu Kristo 12, ambapo Yesu wakati alienda hakuna mtu hata mmoja alirudi nyuma. Wote walivumilia kuhubiri injili ya Yesu wakiwa na uchungu. Wengine walikatwa shingo, wakiulizwa wewe kweli ni wa Yesu? Wanasema mimi ni wa Yesu. Mimi ni wa nani? Wanaulizwa wewe ni wa Yesu, nikukate shingo? Wanasema ndio, nikateni, mimi ni wa Yesu. Stefan alipigwa na mawe, alitukanwa, aliteswa, lakini alisema yeye hawachi Mungu wake. Wewe je, tukifika hapo nje mtu aseme huyu ni Mungu wa mami, huyu ni wa mami, utamwambia hapana, mimi si wa mami? Utamwambia mimi si wa Mungu wa mami? Hii injili ya Mungu wa mami inafaa tuipeleke mbele na mbele, isijaribu kusimamia wapi? Hata kama tutanyongwa tukiwa hapa ndani, simama na ima na useme mimi ni wa Mungu wa mami. Hata kama yatatokea magani, simama na Mungu wa mami. Kwa sababu ukitaja tu Mungu wa mami, aona haya yako mbele yangu, yanatoka na unapi. Ni ukweli watoto wa mami. Kwa hivyo tuweke imani, tuseme tu kama vile watumwa waliwachwa wakisema, sisi tunajua Yesu wetu wa Yerusalemu yungali ha? Yesu wetu wa Yerusalemu angali wapi? Na ako wapi? Na tunaendelea na msalaba. Na angalianga tu hivi safari yetu ya mwisho, sababu kila mtu lazima atafika safari yake ya mwisho. Na tutaenda kupata huyo mami ambaye tunasifu wapi? Na Mungu wa mami tunampata wapi? Hebu imagine wewe ukiambiwa na Mungu wa mami, nilikuachia kazi au kufanya, saa hii mimi ni wa mwenyewe, wewe ba? Hebu jiulize, na umechoka hapa duniani ukihangaika, tena uhangaike ukiwa mbinguni kweli? Tujitolee watoto wa mami, tujifungueni kabisa. Kama wewe ni wa kuhubiri injili, ihubiri injili mpaka milele na milele. Kama wewe ni wa kuimba, toa sauti. Kama wewe ni mchipa chapa ngoma, chapa kwa bidii, na bidii yako Mungu anaibariki. Mahubiri yangu ya mwisho hapa nilisema, kitu yoyote umenyang'anywa na shetani, kwa sababu mipango ya Mungu si uhangaike. Mipango ya Mungu si ukuwe na tabu. Mipango ya Mungu si uanze kulia kila saa. Mipango ya Mungu si uanze kulalamika hadi sina pesa ya nyumba. Kila kitu tuko nayo kwa mkono yetu. Ni kumuita tu Mungu wa mami, nishukishie leo ni pesa ya nyumba, landlord ananigojea. Na kusema ukweli, Kama una imani, omba tu utapata sasa chochote kwa jina lake Yesu. Wewe omba tu utapata sasa. Wewe wewe. Kuna wimbo ambao tungeimba kwa siku ya leo, ati walimuua Yesu wakidhani ya kwamba ameisha. Walimuua mami wetu wakidhani wamemmaliza, lakini injili ya Mungu wa mami inasonga mbele. Ningependa tuimbe hiyo wimbo wake. Walidhani wameshinda,
Walipomuua Yesu
na azidi kumtendea mema tukiwa kwa hii ukumbusho wa Yesu Kristo. Aliteswa kwa ajili yetu, mimi na wewe, ili tuokolewe na tukae kwa Mungu ama.
Mami alikuombea ukapona. Sidhani kama urudi kwa magonjwa, ulipona na saizi unatembea, na Mungu akuinue. Leo hii mtoto wa mume tunataka tupokee baraka ya kudumu. Hatutatoka hapa vile tuko hivi. Nilikuambia juzi, angalia mwenzako. Umwambie hapa Yerusalemu kubarikiwa ni lazima. Kubarikiwa ni lazima. Na kama unataka kaa chini msauria. Sawa sawa. Sasa watoto wa mami, na huyu mwanamke anaitwa Sara. Sara kwa Biblia utumbo wake ulikuwa umefungwa. Sara akamlilia Mungu. Sara alizidi kuomba Mungu ili Mungu tuweze kufungua utumbo wake. Sara alikuwa mwanamke aliyekuwa tasa. Alimuomba Mungu ili Mungu amfungue utumbo wake. Wakati Sara Mungu alisikia maombi yake, Mungu alifungua maombi ya Sara na Sara akaweza kupata mtoto Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaka naye akakuja akapata mke ambaye alikuwa anaitwa Rebeka. Huyu mke Rebeka bado akawa ni tasa. Utumbo wake ukafanya nini? Ukawa umefungwa. Na wakati utumbo wake ulikuwa umefungwa, tena Rebeka akamlilia Mungu licha ya kuomba usiku na mchana na kukesha, na Mungu alisikia maombi ya Rebeka. Baadaye Mungu alikuja akampanguza Rebeka machozi, akampa watoto wawili, akampa mtoto Yakobo na akampa mtoto Esau. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Angalia hao wanawake wawili tayari wameshapata watoto wa nini? Watoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yakobo anakuja, anafika umri fulani, anakuja anapata mke. Wakati Yakobo anakuja anapata mke, anaoa wake wangapi? Wawili. Anaoa Raheli na anaoa Lea. Raheli tumbo yake inafanya nini? Inafungwa. Lea tumbo yake inafanya nini? Inafungwa. Wote wanakuwa ni tasa. Lakini Raheli anakuja anamlilia bado Mungu. Anamwambia Mungu, wenzangu walishapata baraka yao ya kudumu, lakini mimi bado sijapata. Naye Mungu anasikia maombi ya Raheli. Mungu anakuja anafungua Raheli, anamjalia wana wawili wa kiume, anampatia Benjamini na Yusufu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nataka uweze kuelewa ni kwa nini kuna baraka ya kudumu Yerusalemu. Na leo hii lazima tupate baraka ya kudumu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu mwanamke alikuwa amesha sasa miaka yake imeisha, hawezi zaa. Anasema mimi siwezi zaa, mimi miaka yangu imeisha, chini nangojea nikabue tu niende. Alikuwa ni mke wa Manoa. Mke wa Manoa akamlilia Mungu, lakini akaona sasa juu Mungu anisikii, mimi wacha nifanye nini? Wacha niondoke niende, miaka yangu imeisha. Lakini Mungu alisikia maombi yake, akamtumanishia malaika. Malaika akamwambia mke wa Manoa, mtoto wangu, mke wa Manoa, leo hii utapata mimba. Na alipopata mimba, alikuja akajifungua mtoto wa kiume, jina lake Samsoni. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna huyu mwingine akasema, mimi nimehangaika, mimi Mungu asikii maombi yangu. Alikuwa anaitwa Hana. Hana akalia sana. Akasema Mungu asikie maombi yangu. Lakini wakati Mungu alimjibu akampa mtoto anaitwa Samueli. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa kutoka kwa Ana kukapata mwanamke anaitwa Elizabeth, mke wa Zakaria. Mke wa Zakaria naye akasema sasa Mungu amebariki wale wengine wote, amenifanya nini? Amenisahau. Lakini Mungu hakumsahau. Mungu akakuja akamkumbuka Elizabeth, akakuja akampa mtoto ambaye anaitwa Yohana. Jina la Yesu lipewe sifa. Nataka kueleza kitu moja watoto wa mimi. Leo hii nimekuja kuambia hapa kuna baraka ya kudumu. Na leo tutapokea baraka ya kudumu. Hatutoki hapa bure. Hapa Yerusalemu kuna baraka zetu. Hawa wanawake wote nataka kuuliza tu swali. Nataka kuuliza wazee swali, nataka kuuliza wamama swali. Kama wazee mtashindwa, mtalipa wamama wote 1000 moja. Na kama wamama mtashindwa, wazee watawalipa 1000 moja. Hawa wanawake walizaa watoto wa aina gani? Wazee. Na wamama, hawa wanawake walizaa watoto wa aina gani? Watoto wa vijana. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa wacha nikuambie kitu. Hawa wanaume, hao wanawake walizaa watoto vijana. Ni kwa nini Mungu alifanya wazae watoto vijana? Wanawake wote kwa Biblia walikuwa tasa, walizaa watoto vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukae ukijua leo walizaa watoto nini? Vijana. Maana kwa sababu Mungu aliwapa watoto vijana, maana alijua angepea Sara mtoto wa kike, mtoto wa kike angefika mahali angesema mimi nataka kwenda kuoleka. Na angeenda kuoleka, Sara angebaki bado pale hana mtoto. Majirani wangemcheka, watu wangemcheka, lakini Mungu akasema nimpa nani? Ampa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kwa sababu Mungu akaamua atawapa watoto wa kiume. Mtoto wa kiume anabaki kwa boma. Mtoto wa kiume anaendeleza kile kizazi chako. Mtoto wa kiume ni baraka ya kudumu, lakini mtoto wa kike ni baraka ya wapi? Ya kule. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa nafikiri umeona ni kwa nini Mungu aliamua kupeana mtoto wa kiume. Mtoto wa kike si eti yeye si wa baraka. Mtoto wa kike pia ni wa baraka, lakini wa baraka kwingine. Lakini mtoto wa kiume ni wa baraka, anaendeleza kizazi chako na kitazidi kuendelea. Yeye ataenda kuoa na ataleta. Mmenielewa watoto wa mami? Mmepata neno watoto wa mami? Sasa hiyo nimekuja kukuambia, Yerusalemu kuna baraka ya kudumu. Huyu Sara alipatiwa mtoto, ilikuwa ni baraka yake ya kudumu. Mungu hakutaka kumpa mtoto wa kike ili tena akuje kulia. Hata wewe leo hii wakati mami alikuombea, hakutaka ukuje upone tena uende tena. Alitaka upone na upone na upone. Leo hii mimi maombi ya mami tunataka leo hii ikupatie kazi ya kudumu. Usitoke hapa tena kuhangaika, upate kazi ya kudumu. Hakuna cha kusema ati mimi sijaolewa. Leo hii tunataka Mungu wa mami akupe mume wa kudumu, akupe ndoa ya kudumu, akupe shamba ya kudumu, akupe kazi ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua atatenda, ninajua Yesu atatenda, hata ichukue muda gani, ninajua Yesu atatenda.
Na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana, mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuka, watu wakisema, ni nani huyu? Ni Bwana maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anaenda kuteswa, kabla Yesu aende kuteswa, Yesu alikuwa amepitia mahali pengi sana. Alikuwa akitembea miji na milima akishuka, akapita misitu akishuka. Hata wewe mtoto wa mami, huko nje kuna mlima fulani uliokuwa unaupanda. Ule mlima unaona kama ni school fees ndio mlima mbele yako. Ulikuwa na shida fulani ndio mlima mbele yako. Lakini Yesu alikuwa anapanda huo mlima na akiteremuka. Hata wewe mtoto wa mami, wakati Yesu anasema anataka kuingia Yerusalemu, leo mtoto wa mami, wewe ataingia nawe Yerusalemu na baraka zako zitapatikana Yerusalemu. Wakati Yesu anafika pale Mzeituni, anasimama. Anasema nini? Nitafutini, fungulieni yule mwanapunda. Yule mwanapunda alikuwa amefungwa. Alikuwa tu mwanapunda alikuwa amefungwa. Wacha nikupe ufunuo. Ni wewe ulikuwa umefungwa kutoolewa. Ni wewe ulikuwa umefungwa kutopata kazi. Ni wewe ulikuwa umefungwa kutopata shamba. Lakini Yesu anasema mfungueni yule mwanapunda niweze kuingia na yeye. Mtoto wa mami umefunguliwa na unaingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufunguliwe kwa damu ya ukoo. Tunataka tufunguliwe watoto wetu waweze kusoma. Tunataka tufunguliwe tuweze kupata kazi za kudumu. Maanake Yesu alifungua na akasema nataka kutumikia mwanapunda ili aweze kuingia wapi? Yerusalemu. Kuna watu hapa tulihangaika sana. Kuna watu hapa tumetembea sana mahospitali. Tulitembea mahospitali mingi sana huko nje. Ulienda Kenyatta, Mbagathi, Murang'a, Kakamega, Eastleigh, hiyo yote umetembea. Lakini wakati ulifika Yerusalemu, mamia kudunga shindano. Chenye mamia alikupa tu ni maombi. Na ulipona na ukapona na ukapona. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo kufungwa ni watu wengi tumefungwa. Tumefungwa kwa damu ya ukoo. Wengine mmefungwa tu kwa uchawi. Lakini neno la Bwana linasema, Yesu alisema, nifungulieni yule mwanapunda niweze kuingia naye wapi? Yerusalemu. Yesu alisema sitaingia peke yangu. Mtoto wa mamia alikuwa anakutaka wewe akufungue aingie na wewe Yerusalemu ili uweze kupata baraka ya kudumu. Haleluya. Sasa inua matawi yako juu. Inua matawi yako juu mtoto wa mamia. Na mwenye hana mkatie matawi moja. Na marefu mkatie matawi moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitabu kimesema nini? Kimesema wakati Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu, watu walitandika nini? Walitandika maleso na wakatandika matawi. Hata wewe leo hii kwa hii matawi tunaandika shida zetu, tunaziweka chini. Na Yesu anapokanyaga, anakanyaga shida zetu, anakanyaga magonjwa, anakanyaga kisirani, na yote inaondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo matawi nenda nayo kwa nyumba. Hiyo matawi ndio Yesu amekanyaga. Usiwache mtoto wa mami. Usiwache. Kuna siri ya nini? Hiyo matawi. Ukinapotoka hapa, nenda nayo kwa nyumba. Usiogope hata kuweka hapa. Tembea nayo. Waseme wewe ni mchawi, lakini wewe tembea na. Kama wewe ni mchawi pia Yesu ni mchawi. Ndio Yesu amekuroga. Basi sisi wote ni wachawi. Sisi tumekubali sisi kuwa watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimefungwa kwa miaka mingi sana. Nilikuwa nimefungwa kwa miaka mingi sana. Nilikuwa nimefungwa kwa miaka mingi sana. Nilikuwa nimefungwa. Simama mtoto wa mimi. Mama Mjora, naomba ukuje tuongeleshe kidogo. Kwa miaka mingi tumekaa siku mingi sana hatujakusikia. Kuja salimia washiriki. Mpigie makofi watoto wa mimi. Unajua historia ya mami yote iko hapa. Lazima tumpe heshima. Simkona mami alikuwa amesimamisha hapa.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Nashukuru kufika hii mwezi wa 4 ni ngumu, lakini kwa sababu ya maombi ya mami Tumefika kwa uwezo wake na kwa utukufu wake. Kwa kuwa tumeambiwa tukuwe na roho ya unyenyekevu, tujivuke kwa kuwa tumekuwa wapendwa wateule wa Mungu. Tujivuke moyo wa rehema na utu mwema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Mtu tusameane, ndio tukue wanyenyekevu, na zaidi ya yote tukue na upendo, na mami alituachia upendo. Ni hayo tu.
Nashukuru sana mama kwa kutujulisha. Angalia mwenzako. Mwambie hapa Yerusalemu. Mwambie na sauti, hapa Yerusalemu. Kubarikiwa ni lazima. Kubarikiwa ni lazima. Geukia mwingine. Mwambie kama unataka kaa chini, shauri yako. Mwambie ni shauri yako. Mbarikiwe sana watoto wa mami. Ndio hapa himizo kichwa yake itakuwa kukumbatia baraka ya nabii. Kukumbatia nini? Baraka ya nabii. Kukumbatia, kuna wengine wanashindwa kukumbatia nini? Kukumbatia ni kuhagi, si ndio? Kukumbatia, tuseme kukumbatia baraka ya mami. Kukumbatia baraka ya nani? Ya mami. Siku ya Yesu kufufuka. Sawa sawa mami. Mbarikiwe, muinuliwe, mtolewe chini, mwekwe juu. Baraka zenu ziinuliwe. Kwaya, paza sauti.
Lazima huyu Yesu wa mami atangazwe. Wewe ukibaki nyuma, hiyo ni shauri yako. Mimi mtu aliniambia tunafaa tukue kama Msangula. Msangula ama ni nini? Ndio hiyo sasa. Tutangaze neno la Mungu. Ile Mungu wa mahubiri ingie. Mimi nashukuru Mungu. Sunday tulikuwa tunaongea tunasema watu wajitokeze, angalia vijana wetu wametoka, wamehubiri, tunaenda kama tumejazwa. Kama umekwazika, msamee, nisamee, samee huyo mwingine. Kama uko na jambo la kufanya kwa kanisa na unaona ni nzuri, njoo mbele tufanye, tubebe huu msalaba wa Yesu. Tuendelee mbele. Meane, tupendane vile mami alituacha na tushike injili ya mami. Kwa hivyo kwa damu.
Sisi ni wanadamu hatufai na hatuwezi. Bila wewe hatuwezi lolote. Na tukiwa na wewe tunaweza. Haleluya Baba. Haleluya Jesus. Haleluya Yesu. Nasimama mbele yako kuweka mkononi mwako tena. Wewe ndio ulisema nitakuwa na kikundi, kimundi alikuwa nao. Ukasema nitakuwa mtu mwanamke. Sasa Israeli kiko kwao toa. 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 Magonjwa Mungu yetu toa. Magonjwa kwanza toa. Lazima toa. Magonjwa korona toa. Magonjwa ukimwi toa. Magonjwa mabaya toa. Baba, tubariki Baba. Tusaidie Baba. Kutuliza Baba toa. Kutoa. Maskini yetu toa. Tusaidie Baba, tuliingia na wewe, tunatoka na wewe. Na Bwana sifa, sifa, Bwana kila kanisa. Tusaidie Baba, nilianza na wewe, nimemaliza na wewe. Sikiza mwezi mpya, takase tutakasike, na kila yule ana kazi apate, kila azae azae, kila aoe aoe, kila mafanikio afanikiwe. Kitabu kimesema. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi